Unaambiwa wagonjwa wa C0R0NA nchini sasa wafikia 88, ajali ya ua 20, wanne kati yao wote ni ndugu. Mwana HAS_BILLION, imani yangu ni kwamba umzima, na leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 4 2020. Naomba nichukue nafasi hii kuweza kukaribisha kwenye kipindi cha magazeti live magazetini, tuweze kutazama habari kubwa sana ambazo zimejitokeza leo na kupewa kipaumbele katika kurasa za magazeti. Na leo habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele kwenye kurasa mbalimbali za magazeti ambayo yametufikia siku hii ya leo ni habari ambayo inahusiana na C0R0NA. Kwa mujibu wa ratiba ambayo imetolewa ya vipimo ambavyo vimefanyika, lakini pia hii ndo habari kubwa zaidi ambayo tumeipokea siku hii ya leo. Wagonjwa wa C0R0NA nchini sasa wafikia 88. Lakini pia kuna habari ambayo imesema abiria 21 wafa kwa ajali Mkuranga. Abiria 21 wafa kwa ajali Mkuranga. Ni habari kubwa zaidi ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Majira, gazeti ambayo imetufikia asubuhi hii ya leo. Ningesema wacha nisogeze pia karibu nako wewe mwana HAS_BILLION ambayo umekuwa ukitune in kupitia hapa HBTV. Lakini pia wameweza kusisitiza utambue ni namna gani ambavyo unaweza kujikinga na majanga la C0R0NA, yani COVID-19, kwa kutumia habari picha ambayo inaonekana ukurasa wa mbele wa gazeti hili pia la Majira. Ninayo pia habari nyingine kutoka kwenye gazeti lingine, nalo ni gazeti la Mwananchi, ambapo habari kubwa zaidi ambayo imepewa kipaumbele ni habari ya ajali ambayo imechukua maisha ya watu wapatao 21 katika wilaya na mkoa wa Pwani. Unaambiwa simanzi, ajali iliyoua watu wapatao 21 Pwani. Ni habari kubwa sana ambayo imeweza kujitokeza ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema dawa ongeza vituo vya kuchukua sampuli, wagonjwa wa C0R0NA nao pia waongezeka. Lakini pia kuna habari picha ambayo inaonyesha namna ambavyo unaweza kujikinga na C0R0NA, habari ambayo imepewa kipaumbele. Unaweza kuwa unatazama pia hapa kwenye hili gazeti, habari ambayo inaonekana ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti hili. Habari nyingine inasema kwamba Rais Mwinyi afukuza baraza lote la mawaziri. Rais Mwinyi afukuza baraza lote la mawaziri. Habari inasema serikali kuajiri watumishi 48,811, bajeti ya shilingi 700 bilioni, wizara yapita. Na habari hii unaweza kuipata ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi, gazeti ambalo imenifikia asubuhi hii leo, nami kanibidi nikusogezewe mwana HAS_BILLION uweze kutazama ni nini ambacho kinaendelea zaidi magazetini. Ninalo pia gazeti lingine tukiachana na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, leo ikiwa ni siku ya Alhamisi tarehe 16 ya mwezi mwingine mpya kabisa wa 4 2020. Wanasema utaratibu mpya kukabili C0R0NA ni habari kubwa sana ambayo imeweza kupewa kipaumbele. Mama Mamia wa mzika Askofu Musheba. Habari nyingine ambayo imeambatana na habari picha kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa, habari ambayo imeweza kutufikia mapema siku ya leo. Ajali ya ua watu 18 Mkuranga, habari pia ambayo imejitokeza kwenye gazeti hili la Mtanzania. Takwimu zimekuwa zikitofautiana kidogo. Nimeona gazeti lingine huku gazeti la Mwananchi wamesema simanzi ajali ya ua watu 21, lakini gazeti la Mtanzania Daima wamesema ajali ya ua watu 18 Mkuranga. Nadhani ni kulingana pia na takwimu ambazo zilitolewa mwanzoni na takwimu pia ambazo zilikuwa zinaendelea kutolewa kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kwenda, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu waliokufa pale pale, na huenda pia kuna baadhi ya watu ambao walikufa mara baada ya kuweza kupita kwa muda fulani hivi, labda walipokuwa wameenda hospitali kwa ajili ya matibabu, ama maybe labda walipokuwa wanasafirishwa kwa ajili ya kwenda kuyapata matibabu hospitalini pia. Habari ambayo imejitokeza ukurasa wa mbele wa Mtanzania, unaambiwa hili ndio gazeti la Fikra ya Kinifu, lakini pia ametoa tahadhari namna ambavyo C0R0NA inaweza ikadhibitiwa. Wamesema kutoa Alama hapa, usijikune, usijishike usoni, usipige chafya, usipeane mikono wala usikumbatiane na epuka misongamano. Habari ambayo inaonekana hapa kwenye gazeti hili la Mtanzania. E bwana, tunalo gazeti lingine tukiachana na gazeti la Mtanzania, nalo ni gazeti la Habari Leo. Hebu tazama hapa. Gazeti hili linasema wagonjwa 11 wapona corona, wagonjwa 12 waongezeka corona. Majaliwa akemea mikusanyiko nyumba za ibada, habari ambayo inaonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Watumishi 44,811 kuajiriwa serikalini 2020 2021, lakini 20 wafa ajalini, Magufuli awalilia. 20 wafa ajalini na Magufuli awalilia. Nadhani pia mnaweza mkawa pia mnaona ile gazeti ambavyo wameandika. Wao wamesema 20 wafa ajalini, Magufuli awalilia. Lakini pia kwenye gazeti la Mtanzania, ajali ya watu 18 Mkuranga, na gazeti la Mwananchi, simanzi ajali iliyoua watu 21 Mkuranga huko Pwani. So habari zimetolewa tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo wahusika wa magazeti waliweza kuzipata takwimu hizo kwa upande wao, kabla takwimu labda kuongezeka ama kupata habari zingine pia ambazo zilikuwa zinazidi kujitokeza kadri muda ambavyo ulikuwa ukizidi kuyoyoma. Lakini pia ninalo gazeti la Uhuru ambapo habari picha inasema simanzi ajali ya Mkuranga, rungu laja kwa watoa fedha uchaguzi mkuu. Habari ambayo inaonekana kwenye gazeti la Uhuru ndiyo habari ambayo mimi naisogeza kwa ajili yako pia. Kujikinga na corona, habari nyingine ambayo imejitokeza gazetini na ni habari ambayo inatupa nafasi ya kuweza kuendelea kuwasogezea habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza leo hii kwenye gazeti hili la Uhuru. Tunalo gazeti la Jiji ambapo naambiwa wagonjwa wa C0R0NA Tanzania wafikia 88 na CCM yafichua siri anguko la upinzani. Unaambiwa pia ajali ya ua 18 na kujeruhi 15 Mkuranga. Nadhani hili pia limetoa takwimu nzuri juu ya majeruhi ambao wamepatikana. Ajali ya ua watu 18 na majeruhi 15 Mkuranga. Sasa kwenye hii takwimu hapa unaweza kuona kulikuwa kuna watu 33 ambao wameweza kuwakilishwa na gazeti hili la Jiji, ambapo humu ndani ndio tunaweza tukapata wale ambao walifariki kama ripoti ya kwanza watu 18, na wengine ambao huenda waliendelea pia kuyapoteza maisha yao kadri muda ambavyo ilikuwa inazidi kuendelea kwenye hii ajali, na kwenye hawa pia majeruhi ambao wameweza kutajwa. Unaweza kupata habari picha hii gari namna ambalo lilivyo, hebu tazama. Ni habari picha ambayo imejitokeza kwenye gazeti la Jiji. Unaambiwa wagonjwa wa C0R0NA nchini sasa wafikia 88. Lakini pia tunalo gazeti la Nipashe ambapo unaambiwa ajali ya ua 20, wanne kati yao wote ni ndugu. Vituo 24 da vyatengwa kuchukua sampuli ya C0R0NA. Wamefanya jambo zuri by the way, kuongeza hivi vituo ni jambo la msingi sana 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 sana. Watuhumiwa mauaji wa uawa wakijaribu kuruka gerezani. Watuhumiwa mauaji wa uawa wakijaribu kutoroka gerezani. 29 wakutwa na C0R0NA, wengine na mwingine afa Zanzibar. Moja kati ya habari mbaya sana kuhusiana na ugonjwa wa C0R0NA, habari ambayo imenifikia asubuhi hii ya leo, nami naisogeza pia kwako wewe mwana HAS_BILLION. Lakini kama itoshi, tunalo gazeti la Mwana Sports, gazeti ambalo kuna habari ambayo inasema Corona effects, Mbappe, Sancho bei chini Ulaya, hakuna namna. Ni moja ya habari ambayo imeandikwa hapa kwenye ukurasa wa mbele wa Mwanaspoti. Unaambiwa yajayo Yanga yanashtua, Simba yaishika Yanga pabaya, bao la Morrison laibukia bungeni pia. Unaambiwa Bruno ajitosa ishu ya Pogba, lakini Gaucho atikisa chama la AKA. Moja ya habari kubwa sana ambazo zimeonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti. Ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Unaambiwa karotini hatujasitisha ndoa, ubatizo pia. Katoliki hatujasitisha ndoa wala ubatizo. Kila kaya ilipo shilingi 300,000 za C0R0NA.
Habari hiyo bwana, kila kaya ilipwe shilingi 300,000 za corona. Wagonjwa wa COVID-19 wafikia 88. Hotuba ya upinzani yasomwa kwa shida sana sana sana. Habari nyingine ambayo tumeipata kwenye gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Ninalo gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo, yametimia Mwakalebela buruzwa TFF, JSM vipaumbele mabadiliko ya Yanga, habari ambayo nadhani utaipata kwenye gazeti na uchambuzi, lakini pia namna ambavyo tutakuwa live kwenye kurasa za magazeti upande wa michezo mara baada ya hii habari. Sikilize pia, unaweza kupata mambo mengi kuhusiana na michezo, wewe ambaye umekuwa ukifuatilia zaidi habari za michezo. Leo hii ninaomba nishie hapo kwenye gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Mwana Sports, gazeti la Nipashe, gazeti la Jiji, gazeti la Uhuru, gazeti pia la Habari Leo, gazeti la Mtanzania, bila kusahau Mwananchi na gazeti la Majira. Nikutakia asubuhi njema, uwe na wakati mwema, shughuli njema pia, lakini ukichukua tahadhari dhidi ya ugonjwa huo wa corona. I'm out.